Sawa. Na pia usijali, utakuwa tu sawa.
Asante.
Sema nini mama mtu? Unajua mimi nakupenda sana, ni jinsi ulivyo, nini muonekano wako. Mtoto shavu dodo nini? Sema sitakufa wote yani.
Mm. Sawa.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani.
Muda mwingi nilikuwa nimeketi hapa nikisikiliza mazungumzo yenu yote, na leo ilikuwa ndo siku sahihi ya kuja kukupatia jibu lako, lakini kwa hichi nilichokiona siwezi kujidumbukiza kwenye shimo la moto mwenyewe. Labda tu mimi nikuache uendelee na huyo mchizi boti, na usije ukafikiria kabisa kuwa na mimi wala kuendelea kunisumbua tena.
Kipunje! Kipunje! Kipunje!
Hivi wewe, yaani uko hapo unanipelemba, kumbe kuna mwanamume mwingine, si ndio? Wasikia? Baki na paka ushini wako, usifuate maisha yangu tena.
Hebu niache.
Naniuma zaidi muda wangu niliokupa umeupoteza.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni kijana mwenye akili zangu timamu na ninajielewa sana. Alafu wewe nakufahamu vizuri sana. Sijakujua juzi wala jana. Wewe ni mwanamke ambaye kila mwanaume unayemuona machoni mwako unataka utoke naye. Unakuwa kama ndege akiona tawi hili anaenda na kufanya makazi. Pindi anapoona tawi jingine zuri zaidi huondoka na kuliacha tawi la mara ya kwanza. Imefikia hatua mpaka umeamua kuanza kujiuza kwenye mabaa, kitambaa cheupe, the gritty, kote kwako. Wewe ni mwanamke wa design gani? Eh? Umenishindwa nje. Unataka saizi tena kuja kuniharibia ndani ya familia yangu, si ndio? Unataka kunigombanisha na kaka yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Hicho kitu hakiwezekani. Nafuta katika kichwa chako. Najitambua.
Umenichimbia kaburi, zilimebaki kivuli, tuliopanga sifuri. Oh, ukazafisa kiburi, kujifanya mashuhuri, ukalivunja kufuri.
Na inavyoonekana hata siku ya kwanza ulipoonana naye huyo mwanamke alikuomba hela, uongo? Nakuuliza uongo?
Sasa kaka, mwanamke kumpa hela ni swala la kawaida. Sasa kama nimemtumia nisimpe hela kwa sababu gani? Na ndo nimemuoa na hisia zangu ndo zimekita kwake. Nampenda Ruby kaka, tafadhali naomba uniazime shilingi 500,000 na kurudishia siku sio.
Hey, wewe! Unaongea ujinga gani? Ushazoea kununua wanawake. Na unapozidi kuangalia sura yako unaona sura ya Kimboka hii hapa, sura ya kitambaa cheupe. Naona sura ya Sugar Ray. Naona sura ya uwanja wa fisi. Ushazoea kununua wanawake, ndio maana haujali. Pesa ndani ipo. Shemeji yako katoka kuvunja kikoba leo. Na 700,000 kasoro shilingi 2,000 tu. Maana yake shilingi 600,000 na ngapi hapo utapiga hesabu ule soma. Umeelewa? Lakini sitoi mia nyekundu. Bora hiyo pesa ibaki, huyo binti atakapofika ukiridhia nitoe mahali mdogo wangu umuoe huyo binti ili utokane na huo uchizi uliokuwa nao katika kichwa.
Sikiliza binti, jambo ulilolifanya ni baya sana. Awali ulikuja ukinishawishi kunitongoza, na mimi nilijua hilo ni pepo dogodogo tu. Nililiombea kwa Mungu na likashindwa, lakini bado najaribu kujiuliza, haka ni kapepo gani kanako kufanya wewe uendelee kumpa mama yako taabu na shida? Amekulea kwa shida, amekulea kwa misukosuko. Kipindi hicho wewe unalelewa, mimi nilikuwa ni mzee wa kanisa, sijaenda kuchukua mafunzo ya uchungaji na uinjilisti. Niliona adha aliyoipata mamako juu yako, lakini mi najua huyu ni shetani tu.
Kaka, mimi nampenda sana Ruby. Hizo habari za mama kunitafutia mchumba mimi sitaki hata kuzisikia akilini mwangu. Akili yangu imekita kwa Ruby. Moyo wangu umetulia kwa Ruby. Ninaomba uniazime shilingi 500,000 Ruby nimrudishe mikononi mwangu. Unamjua Nyangemba mambo yake yale. Mimi kunitafutia mchumba ambaye nitampenda mimi, najua hilo hawezi.
Da. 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 Moses. Moses mdogo wangu, mapenzi yanakupelekesha. Hayo mapenzi yanakupelekesha hayo Moses. Utakuwa mento. Kuwa mkaza. Kaza. Mwana mume anakaza, kuwa na msimamo. Toka unajinga hapo hapa.
Kaka.
Yaani huyu angezaliwa katika familia yangu huyu, yaani baba mmoja angekuwa mama mmoja, angekuwa na akili zangu. Lakini tatizo tumekutana mama. Ana akili ya baba yake. Hajiona sherikani, angalia kama modo kama mfuko wa gita, mjinga yule.
Na hili kubwa alilokutuma uje unisingizie kwamba hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Mimba upewe na mtu mwingine, uje useme mimba ni ya kwangu mimi. Kwa kweli kuna kiboko cha Mungu kikubwa kitakutafuna. Lakini haka ni kapepo kadogo. Nitakaombea maombi ya mfungo wa siku 40 katateketea. Maana hakuna linaloshindikana mbele za Mungu. Na wewe jinsi nilivyokuwa na kuona na kukuzania ukija mazoezini, kwenye mazoezi ya kwaya ulikuwa una perform vizuri kabisa. Japo ulianza hapa katikati ukawa unaregarega, mara unatoroka kwenye vipindi, lakini azma yangu kubwa na maono ambayo aliniletea Mungu ni kwamba wewe ulikuwa unakuja kuwa ni masenari wa masisita. Sijui unanisikiliza? Haka kashetani kaliko kuingia ni kadogo. Ninakafungia 40 kuanzia sasa, katashindwa na karegee. Ninakuombea kuanzia sasa upokee upako wa Bwana na upokee baraka za Bwana. Nenda ukamfikirie Mungu uendako, na toa kila nira za mashetani juu yako. Amen. Nenda na amani ya Bwana. Mimi moyoni nimekusamehe.
Umemaliza? Kama umemaliza ni sana, kama hujamaliza sina muda wa kuendelea kukusikiliza kwa maana na mambo mengi sana ya kufanya.
Dunia imeisha mtalana, nasema kwetu kwetu, mtani kwetu kwetu, mtani kwetu, matala wanaelewana, kwenda kanisani mpaka kulazimishana.
Changamoto ulizopitia mwanangu ni nyingi, zinaumiza, zinasikitisha kwa mwanamke uliyempenda, yakatokea yalotokea. Lakini sasa mwanangu, haina budi, maisha inabidi yaendelee. Kutokana na hilo mwanangu, nimeona nikutafutie mwanamke mwingine aliyekuwa sahihi na ni bora. Nikimwangalia kwa nje anaonekana ni binti mwenye busara, stara, heshima. Binti mwenyewe ni huyu hapa. Huyu binti sikumtoa hapa mwanangu, mkoani. Kwa hiyo mpaka hapo mwanangu, wewe unasemaje?
Mama, kwanza nikushukuru sana kwa upendo wa dhati ulionao juu yangu. Kiukweli ni hakika unanipenda sana mwanao. Umeniona niko mpweke na hatimaye umeona nitafutie mwenzangu mwingine. Ila mama, mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Unajua wanawake ni wale wale. Tabia zao ni zile zile. Unaweza ukakuta huyu kaondoka kwa tabia hii, lakini huyu naye anakuja na tabia yake mpya ambayo mimi sijui kabisa. Sasa mimi naona ni bora tu nimrudie mke wangu yule yule ambaye nimezoeana naye tabia. Unajua mama, mimi nampenda sana Ruby.
Wakati niko ndani, huyu nilimshauri upuuzi, kagombana na mke wake, nasikia mikelele tu. Sana mimi hapa ndani siwezi kukagua simu yake. Huku huku nje huku, nyana koroma huko haka. Nikague vizuri kanisevu nani. Usije nikanachekelea mwenzangu Kwangu mimi huku kumewaka. Ngoja. Ngoja maana nakutana na my heart, my sweetheart. Nitafurahiji. Unajua kumbe mama Kijacho ananipenda sana. We mke wangu. Mke wangu. Mwanaisha. Hebu njoo. Ah, hizi dharau hizi bwana. Hii? Ah, wengine hao mtu kama usiku.
Mume wangu, unajua nimechoka ndani, nimepumzika. Haya, niambie unataka nini tena?
Najua kwa ulipumzika.
Yaani Ruby nampenda sana, bado moyo wangu haujaridhika kwamba nimemwacha. Kwa mimi naamini nimempa talaka moja. Sasa mama, mimi naona nimrudie tu Ruby kwa sababu nimeongea naye kwenye simu na yupo tayari juu ya hilo. Mimi naona nimezoea tabia zake, niishi naye tu. Kwa hiyo mama, mimi naomba nisamehe kwa hilo.
We Moze wewe. Hivi unajisikia unavyozungumza? Kichwa chako kiko sawa sawa kweli wewe mwanangu? Hivi umerogwa au ni kitu gani? Kashfa zote alizotoa zile mbele ya mimi mama yako mzazi, kuja kutamka maneno ambayo hata hayastahili kwa kweli. Eti mwanao ananiomba kinyume na maumbile. Kweli leo unaniambia unataka kumrudia yule mwanamke?
Mama, hili jambo umenishtukiza sana.
Lakini ulichokifanya umekosea. Nishakwambia kuwa kila mwezi, mwisho wa mwezi nataka niangalie kwenye simu yako umenisave nani. Hamchelewi kubadilisha majina nyie. Kweli. Baada ya kuandika sweetheart, my hand. Hata basi ungeandika tu ndizi, ningekuwa nishaelewa, nisinge mind sana. Unaniandika zigo. Aya, mimi nina zigo gani ambapo mpaka wewe limekuconvince ukaandika jina yangu mimi humu zigo? Yaani namba zangu na save jina limeandikwa zigo.
Mimi najua kupiga makelele kote kwa labda una jambo la maana. Kuseviwa zigo ndio umie mume wangu kweli. Sasa nikupe sababu tu ya kukusevi hiyo zigo. Cha kwanza, wewe ni mbeba mizigo kila siku, feli mzigo juu, samaki wa bichi, samaki wa bichi. Hiyo sifa ya kwanza. Ya pili, kipindi unanitongoza, sifa ambayo unaniambia ulioipenda katika mwili wangu ni zigo Mungu alonijalia. Mimi Mungu hajanipa sura, lakini maumbile kanipa, na ndio sifa yako kuu. Haya, nimekosea nini hapa?
Ah, hapo nimekuelewa. Kwa hiyo kumbe kwa sababu nilikuwa napenda sana uo, wewe ulichokifanya ukanisevu zigo. Ili tu ninapopiga ujue kwamba huyu alipenda hiki. Ah, sawa, nikajua mimi ni mjinga au bwege mtozeni kama huyo bwana.
Yaani ni jambo la kushtukiza, maumivu hayajapoa bado. Maumivu ya Ruby kuondoka kwangu bado ni mabichi. Ni kweli unaonyesha upendo wako kwangu, lakini wanawake wanabadilika mama. Unaweza ukashangaa umemleta huyu ili anipe mimi furaha, lakini badala ya furaha ikawa tena maumivu. Nikawa na maumivu mara mbili, huku ya Ruby hayajapoa, nikae tena kidogo na huyu na huyu aniumize. Hilo halipo sawa kwangu mama, lakini ngoja nikafikirie, kwa sababu umenishtukiza, sina budi. Ila mama, kumbuka tu, ni ngumu sana kumfunza nyani mzee njia mpya.
We Moze. Moze. Moze!
La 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 la. Oh.
Mungu.
Kamsefu shida. Wewe ulikuwa umelala muda ule na unagombana huko. Mimi nilikuwa nimwambia nenda kaangalia simu ya mke wako kwa nani? Kaangalia kaseviwa shida. Akaanza kuwaka. Sasa mimi kumbe umenisevu zigo kwa sababu ya nini wewe? Ya wewe una mzigo, kwa hiyo kama kumbukumbu. Asante. Haya basi mke wangu. Ah. Naomba kukufanyia masaji kipenzi.
Naijua hiyo mume wangu. Unaanzaga hivyo hivyo vimasaji masaji, mwisho wa picha unamalizia. Aka, mimi sasa hivi hali yangu siwezi kumiliki hiyo nguvu zako. Najua mume wangu una nguvu, sikuwezi. Tuache kwanza hili lipite, mengine yanafuata. Mimi si wa kwako.
Kwani mwezi wa ngapi huu sasa hivi? Manake tunapo kilichobaki ujifungue tu, kishajifungua tumbo liflatike, mtoto akue, tumtafute mfanyakazi akae akatembee naye na shule, sisi tufanye mambo mengine. Manake kila siku unapoulizia unasikia tu home mtoto mguu wake sio umefanyaje, utaniumiza, sio utanifanya kitu gani, mimi mpaka nachoka sasa. Nakaa kama ibilisi. Mtu kama sina mke, wenzako kipindi hichi hapa wanapenda. Maana kuelekeza hivyo mke wangu na kusaidia wewe, utapata shida wewe siku yako kujifungua wewe, leba chungu mbaya wewe. Niulize mie leba naijua mwenzio hivyo.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtu mzima nalia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka.